Subscribe Mwananchi Digital.
Uongozi wa Manispaa ya Morogoro umetakiwa kujenga upya makaburi yaliyofariki katika ajali ya moto iliyosababishwa na lori la mafuta iliyotokea Agosti 10 mwaka 2019 katika eneo la Msamvu manispaa ya Morogoro na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 100. Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Mhandisi Emmanuel Kalobelo ametoa maagizo hayo Juni 9 mwaka 2020 kwa mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro Sheila Lukuba na watendaji wake wakati wa kikao maalum na watendaji hao kilichofanyika ofisini kwake.
Kwa ujenzi wa makaburi sikuridhika. Sikuridhika na ujenzi wa makaburi kwa sababu tumetumia vifaa ambavyo ni hafifu kwa maana ya matofali, lakini kwa maana ya ufundi na usimamizi haujakaa kiutaalamu kabisa. Hili hapana. Nikiwa pale kwenye eneo la site, kwa kweli nimekuwa mkali na nimesema ndani ya mkoa wa Morogoro mtaalamu yoyote anayepewa kazi ya kusimamia lazima atumie ubobezi wake au professionalism yake kuhakikisha kwamba ujenzi unafanyika kwa msingi wa viwango vilivyokubalika. Pale hapana. Tofali limewekwa la mchanga, lakini mchanga usiokuwa na simenti iliyo kamili. Hapana. Tofali limesimamishwa, lakini tofali katika ile pale ipaswa ilazwe. Ile nimesema kazi ile irudiwe ya ujenzi wa makaburi. Upande wa mnara nimeridhika nao, hatua inayoendelea kujenga.
Na pia tumepokea kwa masikitiko ili swala la makaburi ambayo yamejengwa yasiyokuwa na ubora. Tutakwenda kutekeleza kama ulivyoagiza, tutakwenda kuyarekebisha. Lakini niombe tu kama mkoa muweze kuiangalia katika idara hii ya ujenzi. Idara hii ya ujenzi watumishi wengi walichukuliwa wakaenda TARURA. Kwa hiyo kama mimi manispaa ya Morogoro nina injinia mmoja. Sasa injinia mmoja kwa wakati huu nilikuwa nimemwambia asimamie zaidi kwenye miradi ile ambayo pesa zake zilikuwa zinaisha mwezi Juni. Kwa hiyo ndo alikuwa na base kule, huku alikuwa anaweka wasaidizi ambao ni tumewaajiri kwa mkataba.
Mimi nadhani kwa kauli ya katibu tawala ni vyema kabisa, lakini sidhani kama ingeishia hapo. Nadhani wangefuatiliwa watu wote walikuwa wanahusika, kuanzia walioidhinisha labda fedha, waliotoa tenda, wote waweze kufuatiliwa na waweze kuchukuliwa hatua. Maana imekuwa sasa imezoeleka kwamba watumishi wa serikali inaweza ikatokea mradi lakini bado wakawa usimamii vile inavyotakiwa.
Kuna ujenzi wa makaburi.
Kwenye ujenzi wa makaburi nadhani waliohusika pia wachukuliwe hatua kali, kwa sababu haiwezekani serikali imejigharamia, imetoa fedha nyingi ili paweze kutengenezwa eneo salama, watu waweze wapumzishwe ndugu waliopata matatizo yale, lakini wanatokea watu wachache wanaleta ujanja ujanja tena kwa ajili ya kujipatia kipato kutokana na matatizo yaliyotokea. Mimi sidhani kama ni sawa. Nafikiri serikali iangalie waliohusika na waweze kuchukuliwa hatua kali.
Subscribe Mwananchi Digital.